Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yako ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life. Bwana, leo hii tunataka tuzungumzie issue nzima ambayo inaendelea kwa sasa hivi, ni kama vile yani kwenye mitandao ya kijamii kiukweli ni kwamba kimenuka haswa, kwa sababu hapa bwana nazungumzia management mbili au nazungumzia media mbili ambazo zinafanya vizuri sana kwa sasa hivi Tanzania. Hapa nazungumzia Wasafi Classic Baby, WCB, na pia vile vile nazungumzia media nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Clouds Media Group. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba nadhani bila shaka unakuwa unafahamu kabisa kwamba ni kwa muda mrefu sana CEO wa WCB, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, hayuko katika maelewano mazuri na media ya Clouds. Hiyo imechukua muda mrefu sana, ambapo imesababisha hapo mwanzoni ni kwamba hata zile kazi za wasanii kutoka WCB zilikuwa hazichezwi kabisa katika media ya Clouds. Sasa hilo basi likasababisha WCB au Diamond Platnumz afanye atafute alternative, yani atafute njia mbadala ya kusaidia mziki wake uzidi kufika kwa wananchi na kwa mashabiki ambao wanamsupport. Kwa hivyo basi Diamond Platnumz akaanzisha media ambayo inafahamika kwa jina la Wasafi, na pia vile vile sasa hivi pia na yenyewe inafanya vizuri na ina mchuano mkubwa sana na media ya Clouds, ambapo sasa hivi kama vile vitu vinaenda back to back, shows zinafanana kidogo, huku kuna Block 89, kule kuna XXL, vitu vingine kama hivyo huwa vinaenda mule mule. Sasa pia vile vile sasa huku kuna Wasafi Festival na pia upande wa pili kule kwenye Clouds ni kwamba kuna Fiesta ambayo ni jukwaa kongwe, ambapo ni festival au tuseme ni tamasha ambalo limesha take place kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi mpaka hivi sasa. Lakini ni kwamba sasa tatizo lililotokea hivi karibuni ni kwamba Wasafi ikiwa tayari imeshafanya grand final kwa jiji la Dar es Salaam, na ambapo kiingilio kilikuwa ni shilingi 10,000 getini, na pia kulikuwa kuna tiketi mpaka za shilingi 500,000, na still watu walijaa, tiketi zilikuwa sold out na show ilikwenda vizuri. Walishushwa watu wawili kutoka nje ya Tanzania, hapa namzungumzia alishuka Tiwa Savage kutoka Nigeria, bila kumsahau Wizkid kutoka Nigeria. Pia vile vile ni kwamba sasa kwa upande wa pili, sasa upande wa Clouds, nazungumzia sasa Fiesta. Fiesta bwana, ni kwamba ukitazama upande wa Wasafi Festival ilifanyika pale viwanja vya Posta pale Kijitonyama Dar es Salaam, na pia vile vile lakini upande wa Clouds ni kwamba Fiesta inafanyika uwanja wa Uhuru kule jijini Dar es Salaam pale katika uwanja wa Taifa wa zamani. Ni kwamba sasa viingilio ni tofauti. Sasa kutokana na viingilio kuwa tofauti, ni kama vile kwa namna moja au nyingine inaonyesha kabisa kwamba upande wa pili wa Clouds ni kama vile wameshindwa kwa namna moja au nyingine, au imekuwa kidogo ni fedheha kwao, kwa sababu sasa hivi katika mitandao ya kijamii kiukweli kumechafuka haswa. Watu wamekuwa wakidondosha maneno fulani hivi ya kebei na kashfa kwa upande huo wa Fiesta ambayo inafanyika tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2019. So ni kwamba viingilio kwa upande wa Fiesta ni kwamba bwana, pale kiingilio ukilipa kwa kupitia Tigo Pesa unalipia shilingi 3,000. Unaona bwana, ni shilingi 3,000, lakini getini ni shilingi 5,000, lakini still ni kwamba bei imeshuka mno mpaka 3,000. Hiyo imekuwa kama ni fedhea, kama vile wanahofia kwamba watu wanaweza wasijae katika uwanja ule wa Uhuru ambao ni mkubwa kwa kweli. So pia vile vile kitu kingine ambacho kinasababisha fedheha zote hizi ni pamoja na issue nzima ya Diamond Platnumz ambaye amefanya show weekend hii, ambapo bwana uwanja yeye ameenda kufanya show Sierra Leone, na pia alikuwa kulikuwepo kuna uwanja ule ambao uko pale Freetown, mji mkuu wa Sierra Leone, ni kwamba uwanja ulijaa. Tukio hilo ni kwamba kiukweli limeongeza kuleta ile jeuli kidogo kwa upande wa Wasafi Festival, upande wa mashabiki wa WCB, na kuleta maneno mengi sana kwa upande wa Fiesta. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vina run sasa hivi katika mitandao ya kijamii kiukweli ni kuhusiana na issue nzima ya viingilio. Kwanza kiingilio bwana, kiukweli imekuwa ni issue kubwa sana, ambapo hii kiingilio cha shilingi 3,000 kiukweli ni kama vile kimekuwa ni kituko katika mitandao ya kijamii. Na pia vile vile ukitazama moja kati ya watu wa karibu wa Diamond Platnumz, hapa anazungumzia manager, international manager wa Diamond Platnumz, yani Sallam SK, amekuwa akitoa madongo mfululizo, yani ni back to back, dongo baada ya dongo kuelekea katika media hiyo ya Clouds, ambapo pia Vile vile tukianza sasa, nikianza kukuelezea vitu ambavyo vimetokea ni kwamba Sallam kwanza kabisa alikuwa anadondosha madongo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa aliandika kwamba hata mimi nikiwa na tamasha langu nakosa msanii kama huyu, yani akizungumzia msanii Diamond Platnumz, nakosa msanii kama huyu alafu anapatikana nchini kwangu, kwanza nashusha kiingilio ambacho huwa haikuwa kawaida ya tamasha langu. Cha pili, nitaandaa mabasi ya kupeleka watu uwanjani bure. Cha tatu, complimentary za bure nitatengeneza vikampeni vya ukweli na uongo kama vile ukimaliza glasi ya maziwa unashinda tiketi. Inakera, hashtag inakera. Kisha vile vile kisha ni kwamba Sallam SK akaweka emoji pale ya kucheka. Hapa hii hapa ilikuwa ni moja kwa moja dongo kwa Clouds, ni kwamba kama vile sasa hivi kuna vikampeni fulani fulani hivi ili mradi tu kufanya tiketi ziuzike au ziishe, yani ziwe sold out. Hicho ndio kitu ambacho hapa Sallam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz alikuwa anakiaddress. Pia vile vile ni kwamba hapa alivyozungumzia kwamba kuzungumzia kwamba nikiwa na tamasha langu alafu nikakosa msanii mkubwa kama huyu, yani Diamond Platnumz, hapa nazungumzia ni kwamba Diamond hatoweza au hatoweza kwenda kuperform katika tamasha la Wasafi la Fiesta. Ni kwamba kiukweli kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kati yao, Diamond hawezi kwenda kuperform. Pia vile vile ni kwamba akuishia hapo, ni kwamba bwana Sallam SK aliendelea kwa kusema kwamba alidondosha posti nyingine ambayo aliweka glasi ya maziwa alafu akaandika kwamba tuwasaidieni promo jamani, hashtag uzalendo kwanza, kushinda ni rahisi sana, jirekodi unakunywa maziwa, ukimaliza glasi unashinda tiketi ya tamasha. Inakera Tamasha kiingilio karibu na bure. Naam, hilo lilikuwa ni dongo lingine ambalo limetumwa na Sallam SK manager wa Diamond Platnumz kwenda kwa upande wa pili, upande wa Fiesta, upande wa Clouds Media Group. Lakini bado mambo hayakuishia hapo. Bwana Sallam aliendelea. Sallam SK aliendelea bwana, akadondosha tena dongo jingine akaandika kwamba kiingilio. Kwanza kabisa aliweka post ambayo ameandika kwamba kampeni ishinda tamasha la kale kupata kijiji, bei karibu na bure, hashtag freestar. Bwana, nadhani unaelewa kabisa kwamba tamasha la ambalo liko chini ya usimamizi wa Clouds linafahamika kwa jina la Fiesta, lakini hapa kwa vile kiingilio ni sawasawa na bure, Sallam SK ameandika pale free star, yani kama vile ameikatisha ile Fiesta kwa kuandika bure, yani kwanza free, yani free, yani bure, alafu star, badala ya Fiesta ni free star. Kwa hiyo ni hashtag ambayo ameanzisha Sallam kwa ajili tu ya kupeleka ujumbe au kupeleka madongo kwa upande wa Clouds Media Group na tamasha la Fiesta. Alafu kisha baada ya kupost hiyo caption, hiyo post, akaweka caption pale chini kwamba kiingilio shilingi 3000, tiketi za awali, getini maelewano, uzalendo kwanza, free star, tudumishe upendo kwa wazee wetu wa kale. Alafu pia akamaliza na hashtag nyingine akasema kwamba kushusha bei nacho kipaji. Naam, hiyo ndio kitu kingine ambacho Sallam SK amedondosha tena kwa ajili tu ya kuwapelekea moto zaidi au kuwaponda Fiesta. Pia vile vile ni kwamba kuna posti nyingine ambayo ya watu ambao wako karibu na management ya Diamond Platnumz. Hapa nazungumzia mmoja kati ya walishawahi kuwa meneja wa Harmonize, ambapo yeye pia bwana ni kwamba ameweka ile kitu cha ameweka post kisha akaandika kwamba Mungu awaepushe isije kufikia kiingilio bia. Huyo anamzungumzia Ricardo Momo ambaye alishawahi kuwa meneja wa Harmonize hapo zamani. Ameandika hivyo kwamba Mungu awaepushe isije ikafikia kiingilio bia. Kisha akaweka emoji pale ya kucheka. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimehappen ni kwamba Diamond Platnumz baada ya Ricardo Momo kupost hiyo kuweka hiyo post katika ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz akaja pale chini akacomment, akatagi kwanza Ricardo Momo, kisha akaweka emoji za kucheka takriban 8. Na hiyo comment ina like sasa hivi karibuni 400 hivi. Ya, hicho ndio kitu kingine ambacho kimehappen. Pia vile vile ni kwamba katika ukurasa wa Diamond Platnumz yeye mwenyewe alishawahi kuposti akaandika kwamba true kabisa, Ila nitadili nao hawa mpaka watanyooka zaidi na kuwa na adabu ya kuheshimu Watanzania wanaopambana kuleta sifa nchini. Huwezi acha watu wachache kuchafua sifa ya nchi. Ya, huo ulikuwa ni ujumbe wa Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile Diamond alishawahi kuposti tena ujumbe mwingine baada tu ya kufanya ile show ya kule, ile show ambayo ilifanyika kule mjini Sierra Leone, nchini Sierra Leone. Ni kwamba Diamond alishawahi kuposti post ambayo naye pia ilikuwa ina relate na issue nzima ambayo inaendelea kati ya controversial kati ya Diamond Platnumz au Wasafi kwa ujumla na Clouds Media Group na tamasha la Fiesta, ambapo hapa aliandika kwamba mama see how much Sierra Leone love your son, yani mama tazama jinsi gani Sierra Leone wanavyompenda kijana wako. 70,000, watu zaidi ya 70,000 katika uwanja, tiketi zimeuzwa zote. Hashtag sold out last night, usiku wa jana. I can't even explain how grateful I am. Sierra Leone nawapenda sana. Amesema kwamba siwezi hata kuelezea jinsi gani ninathamini au ninashukuru Sierra Leone, nawapenda sana. Guinea Bissau ninakuja hivi karibuni katika uwanja wa Lino Carreira Stadium siku ya Jumamosi Disemba 7. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, ni kwamba bwana labda kutakuwa tena na historia nyingine itaandikwa nchini huko Guinea Bissau, ambapo Diamond Platnumz anaenda tarehe 7 Disemba, ambapo tarehe 8 ndiyo tamasha la Fiesta. Nadhani utakuwa karibu na channel yetu ili tuzidi kukuletea au usipitwe na update kibao kama hizi. Pia vile vile ni kwamba hakuishia hapo. Diamond aliendelea kwa kusema kwamba kuna baadhi ya Watanzania wamezaliwa kuchukia wakiona Watanzania wenzao wanafanikiwa na kuipa sifa nchi. Ila hao niacheni mimi, nitadili nao, na raundi hii watashusha viingilio mpaka viwe shilingi 500. Waambie Jumamosi na ujaza uwanja wa Guinea Bissau, alafu tarehe 25 Disemba na ujaza uwanja wa Lake Tanganyika Stadium Kigoma. Waje tena kisirisiri kujifunza kama walivyokuja ya Dar es Salaam. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen upande wa ni kwamba kiukweli ni kwamba nadhani umeshaanza kuona ile hali sasa hivi, ni kwamba kama vile WCB wanaizomea Fiesta kwa jinsi kiingilio kilivyoshushwa na maofa yamekuwa ni mengi kwa ajili tu ya watu kuwapatia tiketi za bure. So hivyo ni vitu ambavyo kiukweli sasa hivi mambo yamewaka kweli kweli. Lakini pia tumetembelea moja kati ya page za Clouds Media ambapo ni kwamba katika masaa 5 yaliyopita wameweka posti ambayo hiyo posti bwana inahusiana na issue nzima ya tarehe 2 Disemba 2019 ni siku muhimu sana kwa Clouds Media Group kwa sababu hiyo ni siku ya miaka 20 tokea Clouds ianzishwe. Hiyo inaitwa 20 years anniversary ya Clouds Media Group Radio TV and Radio TV Digital. So ni kwamba tarehe 2 ambapo Clouds sasa Clouds FM Tanzania wameposti huko kuandika kwamba tarehe 2 ya Disemba 1999 kwenye chumba kidogo sana tumewasha mitambo, Tanzania ikaitika, safari ikaanza. Haikuwa rahisi, magumu tumepitia, tumeungua moto mara tatu, sio mara moja. Tumepoteza majemedari wengi tulioanza nao safari na pia vile vile na mengine mengi. Katika yote tunamshukuru Mungu, tunawashukuru wa Tanzania na wasikilizaji na watazamaji wetu popote duniani. Tulitupa mawe pamoja na tukamwaga nyuki na kukita ngoma katika burudani iliyo jadi yetu. Safari hii ya mafanikio ya miaka 20 ya kufungua dunia, na bado tuko hapa tukiishi kiapo cha kuzidi kufungua dunia. Shukrani sana Clouds 20 na miaka 20 yenye levels. Hashtag happy birthday Clouds, Clouds Media Group, tunawafungulia dunia kuwa unachotaka.
Hivyo ni baadhi ya hiyo ni posti ambayo ilikuwa imepostiwa na official page ya Clouds Media Group ambayo ilikuwa wanazungumzia issue nzima ambayo imehappen, ni kwamba ni anniversary yao ya miaka 20 tokea ianze. Pia vile vile kwa upande mwingine ndio hivyo tena, tarehe 8 hiyo watu kama vile imekuwa wanaikebei kutokana na kwamba kiingilio kimeshushwa sana na ofa zimekuwa ni nyingi kwa ajili tu ya kuwapa watu tiketi za bure. Ni kama vile watu wanahisi kwamba Clouds wamefeli kwa namna moja au nyingine kwa sababu wameshusha sana kiingilio, na pia vile vile wana wasiwasi kwamba wanaweza wasijaze uwanja. Naam. Pia vile vile ni kwamba hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Nadhani umeona posti za Sallam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz, umeona posti za Diamond Platnumz zote hizo zikiwa zinazungumzia issue nzima ya Clouds Media Group pamoja na tamasha la Fiesta. Na pia vile vile umeona kabisa kwamba jinsi gani Diamond Platnumz alivyokuwa na furaha baada ya kujaza uwanja kule nchini Sierra Leone na tamasha lake la Wasafi likiwa limeenda sawa kabisa kama alivyopanga. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi, kwa sababu vitu ni vingi sana vimehappen na update zote utakutana nazo hapa. Kuna issue kibao zinakuja, cha msingi subscribe, like, share, comment. Na pia vile vile ningependa kutoa shout out kwa baadhi ya watu ambao nipo nao karibu sana. Tunapiga story katika comment section kama vile Watime Mwita, Sesi Maro, Young Bakari 123, bila kumsahau John Fury, na pamoja na Victor Otieno, Musa Dade na watu wengine kibao. That's it. Bwana, naweka mic chini, tukutane katika video inayofuata. Naitwa Pablo_Montana au East Drama TZ on Instagram. Your boys out.